Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omary Mgumba amefanya mkutano wa hadhara na wananchi wa Pangani, lengo likiwa ni kusikiliza kero zinazowakabili na kuzitatua. Akizungumza katika mkutano huo wa hadhara, Mgumba amesema kuwa changamoto iliyopo katika wilaya ya Pangani ni wakandarasi wanaokabidhiwa kujenga madarasa pamoja na zahanati kutokukamilisha ujenzi kwa wakati na kuwataka wakamilishe ujenzi huo mpaka ifikapo Januari, na yeyote atakayekwamisha hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Zile fedha tumepata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa hiyo tangu mwezi wa 4 hakijakamilika. Umepewa muda mpaka wa 6 haujakamilika. Wa 8 haujakamilika. Mpaka huu leo wa 12 nimeenda haujakamilika. Na haujulikani utakamilika lini kwa sababu fedha zimekwisha na mradi haujakamilika. Wananchi oye! Wananchi oye! Na bahati nzuri nimekuja pia kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, ndugu Rajab. Alipita hapa juzi na alizungumza maneno na akatoa maelekezo kama serikali tuchukue hatua za haraka kuhakikisha mradi ule unakamilika kwa wakati. Kwa hiyo ujio wangu pia ni kutekeleza maagizo hayo ya mkubwa wangu wa kazi, kwa sababu yeye ndiyo mwenye serikali. Rajabu na wenzake si ndio walikuja kuomba kura kwenu? Mliniona mimi nilikuja? Mlimuona Lingo? Mlimuona daktari? Mlimuona mkurugenzi? Sasa anachelewesha mradi nani? Ni watumishi ambao hawakuomba kura kwenu. Ikifika 24, 25 nyinyi mnawaadhibu nani? Chama cha Mapinduzi walioomba kura, wakati waliochelewesha mradi sio Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja ili kunasua miba hiyo kabla ya wakati wa uchaguzi. Kama kuna mtu anatuchelewesha, achelewe yeye na akwame yeye, tumwambie bwana wewe kaa pembeni, usilete chuki kwa wananchi. Kwa hiyo hilo ndio nililoleta. Mkurugenzi upo? Ile hospitali itakamilika lini? Tushachelewa, itakamilika lini? Anasema hivi, leo si mwezi wa 12, mwezi wa kwanza itakamilika. Kwa hiyo mimi njia mwongo si fupi. Mimi mwezi wa kwanza mimi nitakuja hapa mwezi wa kwanza mwishoni ili kuja kuangalia, lakini mkuu wa wilaya atakuja mwezi wa kwanza katikati. Tukikuta haijaisha basi si tutamalizana wakati huo. Niwahakikishie, ikifika muda ule pale huduma lazima mtaanza kupata. Mkuu wa wilaya, wewe kila wiki upate ripoti za pale imefikia wapi mpaka tarehe hizo walizosema mwezi wa kwanza. Mimi nitawapa mpaka mwezi wa pili kabisa, si ndio? Haya. Kwa hiyo hatuwezekani, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anatafuta fedha, nyinyi wananchi mnachanga fedha hizo kupitia ushuru na kodi. Si samaki wenu mkivua mnatozwa kodi, ushuru, si ndio? Hela zake ndio hizo. Mmejinyima nyinyi, mmetoa ushuru, rais kazikusanya, kawaletea watu wa Pangani, alafu kuna wengine wanatuchelewesha, alafu tumwangalie tu, ila tukubaliane. Kwa sababu hilo ndio kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi wake. Kwa hiyo mimi kabla Mheshimiwa Rais hajanishughulikia, na mimi nitashughulika na wenzangu huko chini.
Upande wao madiwani wa kata za Pangani wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapatia fedha za ujenzi wa madarasa na zahanati, kwani wananchi wao watapata huduma nzuri ya kiafya na watoto wao watapata elimu nzuri pamoja na kutatua kero ya barabara katika wilaya yao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sisi kwa Pangani mjini tuna tarafa yetu moja ambayo tuna share shule ya sekondari hiyo ambayo ulipanga uitembelee, lakini hakika sisi na wananchi wetu hawa tunatenda kazi ipasavyo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili. Shule yetu si shule ya bweni, ni shule ya kutwa. Lakini kwa jitihada za viongozi wetu ngazi zote za wilaya, hakika wamekuwa ni sehemu kimbilio la Wanapangani na kisemeji kikubwa cha Wanapangani mpaka tukaweza sisi kupata hizo hostel. Lakini kwenye mgao huu wa awamu ya madarasa ambao tunategemea Januari watoto wetu waingie, twamshukuru sana, tumepata fedha za madarasa matatu na tayari madarasa yako kwenye finishing, ukifika utayaona. Na wananchi hawa ndio walioenda kufanya kazi za nguvu kazi kuhakikisha mambo yanakwenda. Hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumepata fedha katika swala la ukarabati wa madarasa na maabara zetu. Hili hakika tunamshukuru sana na tunaomba umpelekee salamu kwamba sisi Wanapangani tuko na yeye, tuko na mheshimiwa mbunge wetu, lakini tuko na wewe mwenyekiti mkuu wa mkoa wetu ambaye tukupenda, lakini na rafiki yangu sana DC Mingo twampenda sana, na yule mzee wa Simba Bwana Nyange, hakika wanatusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuomba mkutano ni wa kwako. Wananchi hawa watahitaji kupata faraja ya neno, japo tunazo changamoto kwenye fedha za TARURA tuna vipande vya lami ambavyo tunapata, lakini tunakuomba sana kwenye mfuko wa barabara wa mkoa mtuongezee fedha. Tuna changamoto ya mifereji ya kutoleaji wa maji kwenye mitaa yetu.
Shukurani za kipekee kabisa tumshukuru mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuletea fedha nyingi katika halmashauri yetu ya Pangani ili kusudi zilete maendeleo kwa watu wa Pangani. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutatua au kuondoa kero za watu wa Pangani. Watu wa Pangani walikuwa na hamu sana na barabara, ametupatia fedha na sasa hivi barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo, mkandarasi uko saiti, ujenzi unaendelea. Lakini sio barabara tu, na daraja pia mkandarasi amekwisha fika, na kwa ushirikiano wa mkuu wetu wa wilaya eneo ameshalipata, wakati wote vyombo vinawasili, ujenzi wa daraja uweze kuendelea. Tunaomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umepita toka asubuhi katika miradi, umeiona maelekezo ambayo umeyatoa tumeyapokea, na mimi kama mwenyekiti nikishirikiana na waheshimiwa madiwani tutahakikisha yale maelekezo yote ambayo umeitoa tunayafanyia kazi.
Dori Machare, Tanga TV Online.